Mtazamaji wa Makorokocho Studio pamoja na Bongo Trend TV na Kaskazini Mix. Miongoni mwa watu ambao niko nao hapa ni Malisa, ni mwanamuziki wa kizazi kipya, lakini pia amekuja katika studio ya Wanene kuandaa nyimbo ya marehemu Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli. Malisa, habari yako kwanza?
Nzuri, asante.
Pole kwa msiba. Nataka nifahamu kwa mara ya kwanza wakati tunapokea hizi taarifa ulikuwa wapi na nani alikupa taarifa hizi kwamba hatimaye hatunaye tena rais wetu Dr. Joseph Pombe Magufuli?
Binafsi nilikuwa niko studio, alinipigia simu mamangu mzazi, akaniambia umesikia taarifa ya kufariki kwa Mheshimiwa Rais? Nikamwambia no, yani nimepatwa mshtuko yani kwa sababu ni jambo unajua ambalo nadhani Watanzania wengi walikuwa hawajalitegemea. Yeah.
Okay. Pia nataka nifahamu kitu gani cha kwanza kukienza ama kukikumbuka sana kutoka kwa rais wetu?
Binafsi nilikuwa ni rais ambaye alikuwa anajitoa sana kwa kila mtu, na pia alikuwa ni rais ambaye anasapoti sana kwenye masuala ya mziki. Ajali yani aina ya nyimbo yoyote, yeye alikuwa yuko okay kusikiliza nyimbo ya aina yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukwetu tutamkumbuka mno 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 zaidi. Yeah.
Okay. Pia nataka nifahamu kitu gani ambacho tunaenda kumwenzi wewe kama wewe binafsi, tunaenda kumwenzi kitu gani rais?
Binafsi nimemwandalia nyimbo, nadhani mpaka kesho itakuwa iko tayari, tutaitoa.
Okay.
Yeah.
Baada ya kupokea taarifa za msiba wake, funzo gani umelipata ukiwa kama Malisa, ukiwa kama msanii lakini pia kama binadamu wa kawaida?
Binafsi kiukweli tuishi kwa kumwomba Mungu kwa sababu hatuijui kesho ya kila mtu. Kuna muda unaweza ukaamka asubuhi uko okay and nadhani unaipanga kesho kutwa while kumbe siku yako inaishia siku hiyo hiyo. Binafsi nimejifunza sana iko kitu. Yep.
Okay, tuzungumzie kwenye moja ya vitu ambavyo rais wetu alikuwa navyo, ni mchapakazi hodari sana. Tuliona toka anaingia kwenye uongozi ni rais mpambanaji. Kimekufunza nini katika kipindi alichokuwa anaongoza Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Binafsi kujitoa na upambanaji na kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu alikuwa ni anatupambania kila Mtanzania na tunaona kabisa ni vitu gani vimeimprove kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo naweza nikajifunza kwake, na ni mpambanaji kweli. Upendo upendo kweli. Yeah.
Okay, alikuwa anasisitiza sana masuala ya mshikamano. Wasanii mmekuwa ni watu ambao kwenye swala la mshikamano mmekuwa wagumu sana. Na sasa hivi tunaona yeye ametutoka. Kitu gani amewaachia?
Binafsi kwa wasanii naweza nikasema swala la mshikamano, sijui niliongeleaje, lakini nadhani ni kila mtu kujitoa kivyake juu ya kumsaidia mwenzake. Lakini kwa rais wetu alichokifanya nadhani itakuwa ni funzo kwetu kwa kila msanii. Nadhani tunaweza tukabadilika kutokana na hiki kitu ambacho ametuachia yeye. Yeah.
Unahisi shida iko wapi labda Marisa, labda kwenye tatizo hili la wasanii kutosapotiana na kuwa karibu mpaka rais akaamua kuwa connect muwe karibu zaidi?
Unajua kuna muda mimi sijaingia zaidi kwenye changamoto za kugombana na baadhi ya wasanii. Mimi am very peace na kila msanii. Kwa hiyo nikiona ugomvi fulani na fulani mimi siwezi kuingilia kwa sababu mimi sijui chanzo cha hiko kitu ni kitu gani. Kwa hiyo kwa sababu naishi maisha yangu, naishi kwa kusapotiana na wasanii wenzangu, na pale ambapo wanaweza kunisapoti mimi wananisapoti panapohitajika. Kwa hiyo sina zaidi cha kusema.
Okay, Mama Janeth Magufuli, neno gani la kumtia nguvu labda unalo kwake?
Binafsi najua napitia kipindi kigumu sana kwa sasa hivi, lakini kikubwa ni kumuomba Mungu na kumshukuru na kuikubali hii hali ili maisha mengine yaendelee. Kwa sababu kikubwa ni kumuombea Mungu, kwa sababu tayari ni imeshatokea. Ni jambo la kumuombea ili huko anapoenda najua aanze maisha mapya ambayo hamna hata mtu mmoja ambaye anaijua. Lakini kwake yeye ni jambo ambalo inabidi, kwa sababu tayari ni wanafamilia, ni wana kila kitu. Kwa sababu sina mengi ya kuongea, ni jambo ambalo kiukweli Mama Janeth tu awe ana nguvu binafsi ambayo yeye ya kuendelea kupambana na familia and all that. Yeah.
Okay, makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu anaenda kuishikilia nchi. Ukiwa kama mwanamke, unazungumzaje nafasi ya mwanamke kuendesha nchi kwa sasa hivi?
Binafsi I'm very proud. I'm very proud kwa sababu ni mara ya kwanza na hatukutegemea na hatukuwahi kujua kama hiki kitu kinaweza kikatokea. Hata alivyokuwa makamu tu ni jambo ambalo binafsi linatia hamasa kwa kila mwanamke ambaye tunaweza tukapambana na kufika ambapo sehemu alipo yeye. Na leo hii anaenda kutangazwa kama rais, ni jambo ambalo kiukweli linatuhamasisha sana wasichana wengine na wamama wengine ambao wapo. Yeah.
Okay, Dr. John Pombe Magufuli amekuwa ni mtu wa kuwapigania sana wakina mama. Tumeona wakina mama ambao walikuwa wanadhulumiwa mali zao akiwarudishia na vitu vingi sana. Unamzungumziaje kwa upande kama nyinyi wakina mama?
Binafsi nilishaongea mara ya kwanza, ni mtu ambaye pia anapigania haki. Kwa hiyo masuala ya wamama kurudishwa haki zao, ni kweli kuna wamama wengi sana walikuwa hawako kwenye zile kupata haki zao za msingi wanazozihitaji, lakini yeye alijaribu kufix hilo swala. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli, yani sina mengi ya kuongea zaidi tu ya kumshukuru na kuendelea kumwombea, kwa sababu ni tayari ameshatekeleza na tulikuwa tunaendelea kuyaona juu ya utekelezaji wake mpaka hapa alipoishia.
Kwa wasanii amewajengea heshima gani labda kwako Marisa?
Heshima ni kubwa, heshima ni kubwa kwa sababu hata hilo jambo la kuchukua msanii fulani na fulani kuwapatanisha na kuwa kitu kimoja, wasanii tuna perform stage moja kwa aliyekasirikiana, wanaongea and all that, ni jambo kubwa sana kwetu. Yeah.
Kwa kama msanii nataka nifahamu wasanii, je, kitu kikubwa hasa ambacho mnaenda kukimisi kwenu nyinyi?
Kumisi juu ya Magufuli.
Yeah.
Kiukweli nadhani ni yule ushirikiano ambao alikuwa anautoa. Kuna baadhi ya sehemu zake akiwa anahudhuria alikuwa anapenda kupata burudani kwa wasanii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutakuwa tunavimiss kwa wakati huo, kwa sababu jambo la kuitwa kuperform mbele ya rais ni sio kitu kidogo. Yeah, kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli litakuwa linaendelea kuishi ndani yetu.
Tumekuwa tukitamkwa vizuri sana kwenye mataifa ya jirani kwetu kama Rwanda, Burundi, Kenya na sehemu zingine kwamba tuko na rais shupavu kabisa, mchapakazi. Leo hii ametutoka. Unahisi kuna kitu gani kinatakiwa tukizingatie Watanzania kwa kipindi hichi kigumu ambacho tuko nacho?
Nadhani ni ushikamano, kwa sababu ndio utaendelea kutuhamasisha zaidi na kutuendelea kutufikisha mataifa ya mbali zaidi. Tunaona hata kwenye sanaa pia tunaendelea kufika mbali zaidi, lakini rais wetu amejaribu kupiga hatua zaidi ya huko ambapo sisi tumefika. Kwa hiyo ushikamano zaidi ndio naweza nikasema.
Indicator ya Tanzania sasa hivi imekuwa kubwa kwa muonekano wa nje kabisa. Tumeona flyovers zimekuwa zinaendelea kujengwa, reli ya mwendo kasi na vitu vinginevyo. Rais wetu ametutoka, ambao yeye ndo alianzisha hii miradi na vitu vinginevyo. Una neno gani la kumwambia mtu yeyote ambaye sasa hivi yuko nyumbani amekaa, kwa sababu anaweza akafikiria kwamba huenda kuondoka kwa Magufuli ile miradi isiendelee tena?
Binafsi naweza nikaongea kwa neno lake always analolisema, kazi iendelee. Kwa mimi na imani kwa huyu aliyekuwepo sasa hivi anaweza akafanya mazuri zaidi. Binafsi watu wengi wanahofia ya kwamba hataweza kufanya kitu. Naamini yeye mwenyewe alimchagua ni kuna sababu. Means alimchagua, aliona ana kitu ndani yake ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo binafsi tuendelee kukaa, tuendelee kumwamini kwa sababu imani zetu na yeye zitamfanya awe na power zaidi. Yeah.
Kumekuwa na hofu kwa watu wengi sana. Yaani kumekuwa na hofu ndani ya mioyo ya watu wengi sana. Hichi unahisi kwa nini tumekuwa na hofu? Kwa sababu yeye ndo alikuwa anatutia imani, msiogope corona, msiogope vitu vingi, alikuwa anatutia imani na kutuweka katika misingi mizuri. Watu wamekuwa na hofu baada ya kuondoka kwake. Unahisi ni nini kinatakiwa tujijenge katika imani zetu?
Binafsi tuendelee kuishi kwenye misingi aliyotuachia. Hilo ndo la zaidi, kwa sababu hata huyu ambaye amebaki nadhani ataendelea kutupa ile ile spirit ambaye ameiacha mwenzie. Yeah.
Neno moja kwa Watanzania ambao sasa hivi wanakuangalia Marisa.
Binafsi nawapa pole kila Watanzania na mimi binafsi, kwa sababu ni pigo ambalo limetugusa wote, lakini zaidi cha kuongea ni tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kujua kile ambacho tunachopaswa kufanya kila kitu, tusilegee kwa sababu yani mtu fulani hayupo. Najua kuna baadhi ya watu wanaweza wakakata tamaa kutokana na hii situation iliyotokea, lakini hatutakiwi ku give up. Hatua ziendelee pale pale, kazi ziendelee kufanyika bila kusahau kumwenzi na kumwombea zaidi.
Tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana.